Leo kwa mara ya kwanza tangia mwaka 2015 BSS imeingia 2021. Sasa kuna vitu vingi sana ulikuwa unajiuliza imekuwaje, imekuwaje, imekuwaje? This time ni time ya Zanzibar na tuko na wale ma legend wenyewe kabisa kabisa BSS, na nataka tufahamu vitu vichache. Najua mikoa ni mingi, wamezunguka, mambo ni mengi, sasa kuna mengi ya kufahamu ambao labda uyafahamu. Mimi naitwa Said, ukiniita Diswaga pia itakuwa ni poa, reporter Ayo TV pamoja na millardayo.com hapa Zanzibar. Bro Ishmako bana.
Nashukuru bro.
Uko vizuri kaka? Naomba tano kidogo. Shwari?
Kwanza samahani bwana, mkono wa kushoto sio mzuri sana.
Haina noma, mzuka. Uko poa kaka?
Niko poa kabisa, sijui wewe.
Na pole sana kwa safari kwanza.
Nashukuru bwana, lakini ndo shughuli zenyewe, au sio?
Umekula urojo kwanza?
Bado. Leo. Jana siku kulikuwa kuna mambo mengi jana.
Yeah.
Si unajua eh? Tulikuwa tuko busy tunajiandaa kwa ajili ya leo media tour, kuhakikisha kwamba kila kitu kimekaa sawa. Leo nitaenda. Leo nitaenda.
Ningependa kufahamu feedback ya ambapo mlipotoka, vibe lilikuwaje? Ni mkoa gani ambao labda ulitisha sana kwa vibe?
Mpaka sasa hivi Dodoma kwangu mimi, mtazamo wangu mimi, Dodoma ndo mkoa ambao umetisha sana.
Madam, kwa kweli ni mkoa gani?
Arusha.
Arusha alitisha sana.
Eh.
Dodoma kulikuwa kuna vibe gani hivi la kiutofauti ambalo umesema this is Dodoma?
Mimi naweza kusema hivi. Mimi nisema, yani mimi nilikuwa namaanisha wametisha kwamba vipaji ambavyo tulivipata ni vingi sana.
Was lit.
Yaani ilikuwa shida kupata top 5. Actually hatukuishia na top 5.
Ilibidi tuchukue kidogo protocol.
Tumechukua 6. Yani ilibidi kwa sababu yana kura yake ile nzito akaruhusu tumechukua 6, tofauti na mikoa mingine ambayo tulichukua watu 5.
Okay, yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi nasema, alafu sio kawaida Dodoma kutisha sasa.
Na nilikuwa nataka nikuulize hiyo ni kawaida maanake huwa inatokea pia kuongeza sometimes.
Tena washiriki wengi ambao hawafanyagi vizuri mikoa mingine wanajuaga kwamba twendeni Dodoma tutapata namba tu, kwa sababu kule kama vile wako down. Lakini safari hii Dodoma ametisha sana.
By the way, hii imekaaje? Unakutana na mtu anatokea labda anatokea mkoa wa Arusha alafu anakwenda Dodoma. Yaani kisheria kwenu nyinyi ikoje?
Kanuni inaruhusu.
Hakuna shida.
Kanuni inaruhusu, hamna tatizo. Hamna kukata tamaa. Tunawaruhusu watu, never give up, umeelewa? Kwa hiyo kama umekosa sehemu moja, unaweza ukajaribu sehemu nyingine. Kuna watu walishakosaga dawa wakaja mpaka huku, nakumbuka.
Wapo hadi leo, wapo nje, wapo waliotoka hadi Mbeya. Nasikia ya.
Kuna watu wametoka Mbeya, kumbe walishindwa Mbeya, wamekuja mpaka
Kuna mtu ametoka Arusha, akatoka Arusha, akaenda, ametoka Arusha, akaja Mbeya, akaja Dodoma. Sasa nasikia yuko hapa, hadi nimechoka. Sijajua ni yupi.
Ina maana shida inakuwa nini? Maanake anakuwa talent yake iko chini au anakosa nafasi kwa sababu watu ni wengi. Tuanze kwa
Ni kwamba anakuwa hajafanya vizuri, lakini hataki kuamini kama hawezi. Hiyo tu. Ya, hakuna eti kukosa. Yaani anaambiwa no, anaenda tena, anakuja anafanya vile vile, tunamwambia no. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumpitisha tu kwa sababu amezunguka sana. Inabidi awe amejiongeza. Akifanya vizuri tunaweza kumpitisha. Labda leo ametokea huyo, akawa labda amejiongeza, amesikiza. Huwa tunawashauri, tunawaambia where they've gone wrong. Kwa hiyo labda anaweza kaja amebadilika, tukampa nafasi. Lakini mara nyingi inakuwa mabadiliko sio mengi sana. Kwa hiyo sababu ni hizo tu kama hivyo.
BSS since 2015 haijatinga Zanzibar. Kulikuwa kuna shida gani?
Kwa mna shida. Ilikuwa ni sponsors. Kwa hiyo sponsors wanakuwa wanaangalia mikoa ambayo tutaenda kutokana na budget, lakini pia ni kwamba mara nyingi tulikuwa kama tunaiunganisha hivi na Dar es Salaam, kwa sababu wale ambao wanapenda kushiriki si wanavuka tu boti, wanakuja asubuhi, jioni wanarudi hapa. Ehe. Unakumbuka eh? Kwa hiyo wanakuja hata hivi naona wao watakao ambao watakuwa hawajapita hapa, mimi najua Dar es Salaam mtawaona. Alafu mimi najua hapa kuna waliotoka Dar es Salaam nitawaona hapa leo. Na hivyo. Kwa hiyo ndio tumechukulia kwamba ni sehemu moja, lakini tumeona sasa hivi tuipe uzito kwa sababu wamekuwa wanalalamika kwamba mbona mji Zanzibar, mbona mji Zanzibar. Kwa hiyo tuipe uzito, labda na wao pia watajiongeza zaidi, labda kuna improvement. Kwa hiyo tumefurahi kuwepo hapa tena, na itakuwa ni sehemu ambayo tutakuwa tunakuja sasa kila mwaka na sponsor ameafiki.
Anyways, tuje kwako Master, tumalizie tu kitu gani ambacho ungependa kuzungumza kwa talanta za Zanzibar ambao pia wanafuatilia Ayo TV, tunaambia nini kuhusiana na Bongo Star Search kwa wale ambao wanatazama sasa hivi?
Naomba platform ya BSS wasichukulie kwamba ni about mshindi. Mimi ningependa zaidi waichukulie kwamba hii ni sehemu, ngoja niende kipaji changu kionekane na mimi mwenyewe nipate kufahamika. Alafu baada ya hapo hiyo equity ambayo naipata niende kuwatafuta wadau ambao wako kwenye music industry, nikafanya nao biashara, umeelewa? Ndio maana nasema mimi mara nyingi nasema acha kufikiria kwamba nataka hela, nataka hela, nataka kushinda. We njoo hapa, fanya vizuri. Baada ya hapo hiyo equity unaweza kwenda kufanya vitu vikubwa. Mfano kama Peter Msechu hakushinda, lakini leo hii nyumba, familia, watoto wanasoma international school, magari, anafuga magari kama ng'ombe yule, umeelewa? Lakini yule hajawahi kushinda, lakini platform alitumia vizuri, umeelewa? Kala Jeremiah, unaona saizi anamalizia nyumba yake. Samahani Kala, nimekuvujisha siri. Umeelewa eh? Ana gari yake, ana maisha yake, umeelewa? Lakini hakushinda, ni mtu ambaye ametumia platform ya BSS, na hiyo ndo sababu ya mimi kufanya BSS, sio kwa sababu ya washindi.